One Day Yes TV Online. Sisi.
Sasa nilikuwa nataka namba za meneja wa wewe unazo? Eh. Eh. Kama inawezekana labda anaweza kaenda kumchukua shule, labda yuko shule ibadi, labda unaweza ukaja naye.
Leo nimeshakwambia unilete mtoto nyumbani kwa
Kwa hiyo nitumie chapu sasa hivi kwenye namba hii ndio tutawasiliana.
Wewe nishakwambia nije kumchukua na unaipanga panga, sijui kesho tutakuwepo, sijui kesho unajikuta brand. Unaona brand gani kunizidi mimi?
Unasemaje kijana?
Baba.
Hizi hapa ni hela za kumbukumbu ndugu yangu, naenda kuziweka kumbukumbu.
Kwa hizo uzitumii.
Ngapi?
Hizo uzitumii.
Hapana. Hizi naenda nazo.
Pumbavu. Unaenda nazo kumbe hii? Leta buku nakupa jela.
Wewe tulia, jela ninayo. Nimechukua namba zote za hela.
Hujachukua 100, hujachukua 200, hujachukua 50.
Ye. 100.
Unaona 100, una 200.
Nisaidie 100.
Ah, swali una 100, wewe una 200.
Wewe nisaidie na wewe sema.
Kila mtu ana bajeti yake, na hata mimi ikifika wakati wangu mambo ya makelele makelele huwa sitaki, huwa sipendagi makelele sana. Labda Roc Nation anapenda makelele, ataweka mchiriko siku kwenda kwake. Lakini kwenda kwangu mimi itakuwa ni slow kama kawaida.
Kwa hiyo unamaanisha hata Spedi mwenyewe hapendi makelele.
Mtu mwenye hapendi mambo ya fujo, ndio maana umeona kuna relax.
Nataka Spedi Beat na Roc Nation tusogee kwa sababu ili watu
Ndo watu wangu hao. Hao ndo ndugu zangu.
Hao ndo ndugu Wale wengine
Unaelewa? Ah, wengine wapo ndugu zangu, kuna ambao wamenipigia simu ni emergency, lakini kuna wengine wameniumiza kwa kuwepo.
Kama kina nani?
Betri zipo, andachukua.
Sio. Mimi nikiangalia kwanza Spedi Beat ni msanii ambaye unakuza vipaji.
Mmoja na kwa ni wasanii waimbaji, wewe na Jabo na Super walikuwa ni vipi, wengine wamebakia wapi?
One Day Yes TV Online. Sisi.